Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema tujifunze, na tunaenda kuangalia tabia 7 zitakazobadilisha maisha yako ya mapenzi mwaka huu 2025, lakini pia na maisha yako ya kijamii au ya kimahusiano. Wengi maisha yao ya mahusiano yana changamoto, wengi maisha yao ya mahusiano yana matatizo, ukianzia wachumba hadi wanandoa. Sasa maisha hayo huwa hayawezi yakatengeneza amani, lakini maandiko yanasema na ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Lakini pia na maisha yoyote ya mahusiano lazima uchague mahusiano ambayo yatakuwa ni sahihi, yanayompendeza Mungu ili uweze kupata matokeo. Sasa haya mambo 7 au hizi tabia 7 zitabadilisha maisha yako kabisa mwaka huu 2025. Tabia ya kwanza kabisa ambayo itabadilisha maisha yako 2025 ni unapojenga tabia ya kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Wengi tupo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yetu huwa tunayapeleka kiakili ya kibinadamu, sio msaada wa kimungu. Ni ndani ya uchumba, ni ndani ya ndoa, wengi tunatumia akili zetu wenyewe, hisia zetu wenyewe na fahamu zetu wenyewe. Lakini tunahitaji Roho wa Mungu anayeweza kuhakikisha anatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini kitu cha pili au tabia ya pili ambayo unahitaji kwenye maisha yako ya mahusiano ili uweze kupata matokeo, tengeneza mazingira ya kujithamini na kuthamini maisha yako. Kuthamini maisha yako ni pamoja na kujijali, kutengeneza mvuto wako wewe, lakini pia kujiweka vizuri kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Kumbuka, kinachoweza kumfanya mwanadamu abadilike ni wewe pale unapobadilika. Unapobadilika wewe unaweza kumfanya mwanadamu abadilike, lakini unapokuwa haujabadilika kutengeneza muonekano ule unaopendeza au hali inayopendeza au maisha yanayopendeza, asilimia kubwa sana itakuwa ni changamoto. Lakini kitu cha tatu ni usiwe ni mtu wa kulazimisha mwanadamu fulani abadilike kama wewe unavyotaka. Lazima ujitahidi wewe ubadilike ili uone kama ni kwenye uchumba, ina maana mtu akikubali